Mambo vipi? Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, kuelekea ile Kariakoo Derby ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2021. Naendelea kuzungumza na washabiki, wadau, wapenzi, lakini pia wanachama wa Simba na Yanga, watani wa jadi hawa, kuweza kujua wao wanahisi kwamba itakuwa ni dabi ya namna gani. Ikiwa dabi iliyopita ya mara ya mwisho Yanga Sports Club ndo ambao waliibuka kidedea dhidi ya Simba Sports Club. Hapa sasa hivi niko na Nendeze, unaweza kumuita Mwali wa Kizaramo, ni moja kati ya waigizaji wa filamu za Tanzania ambao walishawahi kufanya vizuri kitambo hicho na filamu za Kiswahili Swahili naweza nikasema hivyo, chini ya Revenge Production kwa Mr. Karan. Nendeze, mambo?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Naona leo umechangamka, sijakuzoea hivyo.
Kawaida yangu mimi kuna muda nakuwa na mudi nzuri, kuna muda ndio hivyo.
Hizo Simba ndo wanakupa raha zote hizo?
Kama kawaida. Yaani Simba lazima wanipe raha. Sijawahi kujuta kuishabikia Simba.
Haiwezekani. Siku hizi uigizi, siku hizi Simba Simba na wewe mama.
Hamna kuigiza, mbona naigiza kama kawaida. Sema kuna mambo mengi hapa katikati yamenibana, ndio maana unaona hivyo, lakini kama kawaida naigiza na suni mtaona kazi nyingine.
Kwa hiyo Simba sasa hivi inakupa raha mpaka unasema tarehe 11 Yanga hawatoboi. Nini ambacho kinakupa jeuri mpaka unasema hivyo?
Kwanza sasa hivi tuna kocha ambaye ni mzuri, afu pia wachezaji wetu kila mmoja ana perform sehemu yake kama inavyotakiwa. Yaani kiufupi lazima Yanga tuwakalishe siku ikifika. Ehe.
Kwa nini? Kwa sababu kocha Pablo tu ndo ambaye anakufanya mpaka wewe uamini hivyo, hizi performance ya mechi 4 tu hizi hapa.
Hamna, na wachezaji wetu si unaona? Ukija huku ukimwangalia nani, ukimwangalia nani huyu, ukimwona Boko, Kagere, si unaona? Yaani wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi wananipa matumaini kwamba ikifika tarehe 11 tunawakalisha watu.
Wewe kikosi cha Yanga umekiona? Ukiangalia pale unaona
Yanga nzima wanamtegemea nani? Mtu mmoja huyo Mayele. Umeona? Sasa sisi tuna watu wengi.
kama kina nani ambao unahisi kwamba kwenye kikosi cha Yanga pale, yani kwa wao Simba, yani Yanga watu toboa.
Yaani sijui ni mtaji nani. Kwa kifupi wachezaji wa Simba wote wamekamilika. Yaani wote na waelewa wote na wakubali.
Nani Simba unamkubali zaidi? Huwezi kusema unawakubali wote, lazima kuna ambaye unamkubali zaidi. Unajua mimi naonaga posti zako ujue.
Yaani kusema kweli wote, ukianzia Kagere, Boko, ukija nani Hussein, Mohamed Hussein, ukija nani Mugalu, ukija Onyango, yani wote, wote sichagui wala nini, wote sana.
Wanakupa raha. Bwana, sasa hivi tunaona Yanga wameanza vizuri msimu. Kwenu nyinyi kwenye ligi kuu ya NBC kama vile mlianza kwa kusuasua, japokuwa mko nafasi ya pili pale, mnawafuatia Yanga pinzani wenu. Mambo kama yalikuwa sio mazuri sana, lakini toka amekuja kocha Pablo watu wanasema kidogo kidogo mambo yanaendaenda, lakini bado mna hali ya tia maji tia maji, mkitamaki Yanga itoshachukua huko. Hii vipi?
Haiwezekani kuchukua Yanga mimi labda
Ahadi unataka kutoa Nendeze, ahadi hiyo?
nataka niahidi mimi Yanga wakichukua safari hii na
Toa ahadi. Unahamia wapi?
we siwezi kuhamia Yanga hata kwa nini?
Mbona unasema kwamba akichukua unahamia Yanga huwezi?
Haiwezekani.
Jamani jamani.
Kusema kweli hawezi kuchukua. Yaani sitarajii kama wanaweza kuchukua. Yaani hivyo. Kwa hiyo siwezi kutoa ahadi kwa sababu najua hawachukui.
Unaamini kabisa yani hawezi kuchukua. Unahisi nani anaweza akawasumbua sumbua lakini hapa? Sawa, anaweza asichukue sawa, lakini kwenye hii dabi, Kariakoo dabi, nani anaweza kuwasumbua kule?
Hamna kusumbua. Yaani sijamuona
Kuna Dr. Aucho kule.
atusumbui. Yaani mimi
Kuna Fiston Mayele. Kuna Faisal Salum.
hawatusumbui. Yaani hao wote watoto wadogo tu kwetu kwenye sisi Simba. Wao watoto wadogo.
Haya, una nini tutarajie kumuona Nendeze na yeye akiwa pengine anaweza kupata hata nafasi kidogo pale Simba? Hujawahi kutamani pale kupata nafasi Simba?
Natamani.
Simba Queens pale. Nafasi gani ukipewa unahisi unaweza ukaifanyia vizuri pale?
Jamani. Kusema kweli kuna wakati nilikuwa napenda sana nicheze mpira. Lakini sema sasa hivi ndio hivyo, sister du mwingi nini nini. Naona
Ulikuwa unatamani kucheza mpira.
nilikuwa natamani, shai kutamani. Maana wakati huo shule tulikuwa tunacheza sana mpira wa miguu. Ila sasa hivi tuishie tu kuwashabikia wenzetu.
Kwa unashabikia sana. Ni dabi ipi ambayo ulienda kuangalia ukasema da, hii aisee mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli, iwe mmeshinda au mmeshindwa?
Ile ya mwisho ambayo Yanga alichukua.
Maana tulirudi watu tuna huzuni, inauma roho, afu ukiangalia kuna watu wengine mtaani wanakusubiri wakucheke hivyo.
Kuumiza.
So lakini sasa hivi sina hofu tena. Na isitoshe uwanjani pia nitafika, maana wakati mwingine watu waga tuna hofu, leo dabi Simba na Yanga inakuwaje? Lakini safari nitafika kama kawaida na sina pressure yoyote.
Nini sasa unawaambia wana Simba, masista du, my brother Meni, wale mababu zetu, mabibi zetu, mama zetu na baba zetu ambao wanatamani pengine kuja uwanjani au labda wana hofu, wanaona hii Simba hii bwana, ngoja tusiende tusubiri matokeo tu.
Oh yeah. Wana Simba wenzangu msiogope, tarehe 11 lazima tuchukue ushindi. Goli hizi 3-0.
We tatu hizo.
3.
Anashinda nani na nani na nani?
Kagere lazima ashinde, Bernard Morrison na uhakika naye. Nyingi kama zote.
Mwingine nani sasa?
Mwingine kusema kweli wachezaji wote mimi nina uhakika nao. Kwa hiyo atakaobahatika ndo wao wao. Lakini nina uhakika nao, Kagere nina uhakika naye, Bernard nina uhakika naye, hivyo wengi wengi tu hivyo.
Nendeze ulikuwa unaigiza na Mashaka lakini pia Sima, na nilitegemea pengine leo ningewakuta hapa. Lakini sijakukuta nao. Vipi, wapo na wanaendelea na hizi harakati?
Wapo wanaendelea kama kawaida.
Hivi Sima anashabikia timu gani?
Sima yule hapendi mpira, ila nitamshawishi aje hata huku.
Oh, kwa nini usimshawishi asoge soge kwa wapinzani wako? Ili ukiwa unamwangalia mdogo wako na
Atakufa kwa pressure, kusema kweli, atakufa kwa pressure. Mimi sitaki kumuona mdogo wangu anakufa kwa pressure.
Mashaka.
Mashaka yeye ni Simba. Labda ame
Mashaka Simba kweli yule?
Mashaka Simba. Hata kama sio Simba namchagulia mimi, yeye ni Simba.
Nendeze anamaliza hivyo, anasema kwamba Mashaka hata kama sio Simba yeye atamuuliza Simba, lakini tu ikumbuke kwamba Mashaka ni mtu ambaye alikuwa anaigiza sana na Nendeze kitambo hicho, na mpaka watu wakawa wanasema bwana hawa itakuwa mapenzi au ilishaikuwa ile.
Hapana, sijawahi kudate na msanii, sijawahi. Watu ambao naigiza nao naheshimiana nao, sijawahi kuwa na mahusiano nao.
Tutakupa nafasi Simba Queens pale, basi uende ukanini ukashika shika japo mpira pale.
Inshallah.
Haya, huyo ni Nendeze, unaweza kumuita mwari wa Kizaramo. Ndivyo ambavyo tunamaliza naye leo kwenye kuelekea ile Kariakoo Derby ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2021. Watu wamejiandaa vizuri. Tunawasikiliza Yanga lakini pia tunawasikiliza Simba ambao wao sasa ndo watakwenda kucheza hiyo dabi. Kila mmoja anajitapa kiupande wake, anasema kwamba atahakikisha kwamba anamchapa mtani, wanasema walete mtani achomoke. Wacha tuone mambo yatakavyokuwa. Sisi tunasubiri kuona hiyo tarehe 11 mambo yatakuwaje. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina Fara, lakini pia mashine aina XCMG, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na salama kabisa. Kama watafuta ulinzi unaweza kuwaona wao na mambo yakawa yanakwenda vizuri kabisa. Hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Jen, lakini mwenzangu ni Asha Kabuga.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.